Wanasema kwamba wakati unakwenda mbio, lakini pia umri na wenyewe unakwenda. Kwa kifupi tunaweza kusema kwamba jua linaenda kuzama. Beki wa zamani wa klabu ya soka ya Simba, namzungumzia Jamhuri Kihwelo maarufu kwa jina la Julio, anataka kuonana na kocha mkuu wa klabu ya soka ya Yanga kwa kile ambacho kinadaiwa kuna baadhi ya wachezaji ambao anataka kuweza kuwaona kwenye kikosi cha kwanza cha kocha huyo Mkongomani. Ni nani na kwa nini Julio anataka ama anamtaka Zahera kuweza kufanya hivyo? Ingia kwenye orodha ya watu wengine ambao tayari wanafuatilia kupitia hapa Voice Kitaa TV kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa zote na information zote zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo, ili mradi tu uwe na bando kwenye kifaa ambacho utakuwa unakitumia. Lakini ruksa pia kuweza kushare na ndugu yako pamoja na jamaa na rafiki. Usitumie nguvu kubwa kuweza kumwelekeza, mwambie ajiunge na sisi kwa kusubscribe. Huyu hapa ni Johnny Martin Certified Hustler aka Real Boy Ever. Wakati unakwenda mbio sana na umri na wenyewe unakwenda, na ni wakati ambao inawezekana mwili hautaki lakini akili bado inataka, ama akili inataka lakini mwili hautaki, kwa maana kwamba jua limekwisha kuzama. Beki wa zamani wa klabu ya soka ya Simba Jamhuri Kihwelo maarufu kwa jina la Julio amepanga kukutana na kocha mkuu wa Yanga Mwinyi Zahera kuweza kumweleza namna nzuri ya kuweza kumtumia Haruna Moshi Boban. Kwa mujibu wa Julio ambaye pia amewahi kuwa kocha msaidizi wa Simba, amesema yeye ni shabiki mkubwa wa kiungo huyo wa zamani wa Simba na mtazama kuwa ni mchezaji mwenye kipaji zaidi katika kizazi hiki. Hata hivyo, Julio pia pamoja na kufurahishwa na taarifa za kuwa nyota huyo bado yupo kwenye mipango ya mabingwa hao wa kihistoria kwa msimu ambao utaanza siku za hivi karibuni, lakini amesema kocha Mwinyi Zahera anakosea namna anavyomtumia fundi huyo, na mnukuu, anasema hivi: mimi ni shabiki na mwanachama wa Simba, lakini mpenda soka na msema ukweli. Nimepanga kukutana na Zahera ili kumpa ushauri namna ya kumtumia Boban. Naona hajapata ubora wake. Boban ni namba 10 bora kabisa katika kizazi hiki. Anakuwa na madhara zaidi anapoachwa huru kuchezea mpira kadri anavyotaka. Umwache huru kuchezesha timu, sio umpe majukumu sana ya kukaba, amezungumza Julio. Na ameongeza kuwa Boban bado ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa na ataisaidia Yanga ndani na nje ya uwanja kutokana na uzoefu wake ambao anao. Hiyo ni kwa mujibu wa Jamhuri Kihwelo maarufu kama Julio, kocha msaidizi ambaye ameshawahi kuifundisha Simba lakini pia ameshawahi kuichezea Simba na ni mtu ambaye anafahamu maana ya soka ama anafahamu soka ni nini. Kwa hiyo ametumia kama ushauri kumshauri kocha mkuu wa Yanga Mkongomani Mwinyi Zahera na kusema kwamba anatakiwa kumtumia Haruna Moshi Boban kwa kizazi hiki. Anasema hajaona mchezaji mwenye ubora kama wa Haruna Moshi Boban. Sio maneno yangu, ni maneno ya Julio hayo kwenda kwa kocha mkuu Mwinyi Zahera. Kwa hiyo atakutana naye na nafikiri ambavyo atazungumza basi tutahakikisha kwamba tunavipata kukuletea hapa ili uweze kufahamu ni kitu gani ambacho kimezungumzwa ama mazungumzo yalikwendaje kati ya Mwinyi Zahera pamoja na kocha huyo wa zamani wa Simba lakini pia mchezaji wa zamani wa klabu ya soka ya Simba. Maoni yako ni yapi kuhusiana na Haruna Moshi Boban ambaye pia anatajwa kuendelea kuwepo ndani ya kikosi cha Yanga na huenda atakapotundika daruga basi akawa sehemu ya benchi la ufundi la klabu hiyo ama akawa benchi la ufundi la klabu ya soka ya Yanga? Vyote vinawezekana. Maoni gani juu ya hili ama unaweza kuzungumza chochote kuhusiana na Haruna Moshi Boban na Julio alichokisema? Unakubaliana naye kwa asilimia ngapi? Yaandike alafu mimi nitapitia, nitafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia na mimi kadri ambavyo nitakuwa nimeweza kupata wakati. Kuwa makini tu, zingatia kanuni pamoja na taratibu na sheria za hapa nyumbani nchini Tanzania. Nafahamu unajua sheria ya mitandao ya kijamii. Mkaribisha na mwingine, mwambie asubscribe kupitia hapa Voice Kitaa TV ili awe anapata taarifa mbalimbali za hapa nyumbani bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa wakati mwingine tena tukutane hapa. Mimi ni Johnny Martin Certified Hustler aka Real Boy Ever. Asante na heshima kwa wote ambao wanaendelea kutufuatilia kupitia Voice Kitaa TV.